Dabi ya Kariakoo imefika tamati kwenye dimba la Benjamin Mkapa na mchezo umetamatika kwa wekundu wa Msimbazi kupoteza kwa idadi ya goli moja. Na aliyekuwa kwenye matangazo kwenye kipaza cha Azam TV kwa lugha adhimu ya Kiswahili ni Ghalib Mzinga, Kilwa Finest, nazungumza naye hapa. Wala watupe tathmini ya kinifu kwenye kile ambacho amekiona kwa dakika 90, ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Tumeshuhudia dabi ya namna gani? Kilwa Finest tuko naye hapa, super duper commentator. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.
Kaifa Sheikh?
Khairi kabisa, alhamdulillah.
Uko sawa?
Niko sawa.
Kilwa, tumeshuhudia dabi ya aina gani msimu huu?
Tumeshuhudia mechi nzuri, mechi yenye mvuto sana. Timu zilikuwa tayari zimeshajipanga vya kutosha, vina squad nzuri, zina wachezaji wazuri, big profiles, kwa sababu tulikuwa tunafanya hiyo mechi tunahesabu almost best players, yani MVPs almost 10 katika hii mechi. Maana yake ni mechi ambayo inakutanisha profiles fulani hivi za hali ya juu, lakini kwenye dakika 90 pale ushindani ulikuwa mkubwa. Goli moja tu la mchezo, fair result kwa aina ya mchezo ambao tuliuona. Ilikuwa sio mechi ya magoli mengi, zilitengenezwa nafasi za wazi zilipatikana, lakini hukuona kama ni mechi ambayo inaweza kutoa magoli mengi sana, lakini tumeshuhudia mechi nzuri. Yanga bwana wameondoka na ushindi, wameondoka na alama 3. Yeah.
Dakika za jioni sana wakipata goli.
Dakika za jioni sana, yes. Wakijifunga, yes, Kelvin Kijili kaenda kujifunga mpira ambao aliupiga Max Nzengeli. Ulikuwa namba mbaya hivi unatoka, Kapombe kaunganisha kuutoa, lakini Kelvin Kijili akafunga. Siku mbaya ofisini ni football.
Sawa sawa. Wakati mechi inaanza kulikuwa na ushindani mkubwa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili pia timu zote zikawa zinapishana. Binafsi wakati uko kwenye booth unatangaza, uliona mchezo huu ukiwa una goli?
Yeah, goli niliona, goli kwamba lipo kwa sababu kipindi cha kwanza kwenye dakika ya pili tu ya mchezo Leonel Ateba alikosa clear chance. Alibakia yeye na Djigui Diarra. Kumtambuka tu Djigui Diarra akashindwa kumaliza. Labda angempa Kibu Dennis, alikuwa na nafasi pia ya kufunga. Ilikuwa nafasi clear ambayo amepata Simba, pengine ni clear zaidi ya zote ambazo ameweza kuzipata. Na baada ule mpira kuondoka, mpira wa pili ulikuwa ni wa Joshua Mutale, naye alipiga pia golikipa akasave. Kwa hiyo ndani ya dakika moja wamefanya mashambulizi mawili ya hatari, lakini hawakufanikiwa kuandika bao kwa wakati ule. Nadhani hilo ndio ilikuwa clear chances zaidi kwa upande wa Simba. Upande wa Young Africans kwenye mechi unaona walikuwa Stephane Aziz Ki alipata chances lakini alishindwa kuzitumia two times. Kuna mmoja alipokea mpira pembeni, kuna mpinzani akashindwa kujiwekea mazingira rafiki ya kushoot, na kuna mmoja alipasiwa na Pacome Zouzoua baada ya kupigwa vipas naye akawa ameokosa pia. Kwa hiyo ilikuwa nafasi nzuri ambazo zingeweza kutoa goli pengine zaidi ya moja katika mchezo, lakini ni mchezo ambao ulikuwa unatengeneza nafasi za kutosha. Pengine clear chances hazikuwa nyingi, lakini nafasi za kutosha zilitengenezwa za kutosha.
Kwa idadi ya dabi ambazo umefanikiwa kuzitangaza mpaka sasa, hii inaingia miongoni mwa dabi bora ambazo umewahi kuzishuhudia ukiwa kama mtangazaji wa mpira?
Yeah, of course ni mechi bora, miongoni mwa mechi bora ambazo nimewahi kufanya. Pamoja na hii imekuwa na mvuto sana na kulikuwa kuna stories ndani nyingi. Dakika 45 kwenda 0-0, kipindi cha pili wanakuja wanafunga goli Yanga, lakini kwenye dakika za mwishoni huku, anyways, Yanga kashinda, lakini mazingira ambayo ameshinda, unajua angekuwa amefunga goli mapema pengine isingekuwa na msisimko kwao.
Kwa sababu dakika za jioni pia.
Yes. Kwa sababu wamefunga jioni, that's why imekuwa na msisimko sana. Maana yake unafurahi afu mechi inaisha. Yeah, Simba furaha inaendelea.
Alafu furaha inaendelea pale.
Simba kapambana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndo karuhusu goli. Maanake muda ambao alifikiria mechi inaenda kuisha ndo anaumia. Kwa hiyo anaumia na mechi ndo inaisha. Hana nafasi ya kusawazisha. Ziliongezwa dakika 7 lakini hakufanya kitu. So ilikuwa mechi fulani nzuri, atmosphere ya uwanja, mashabiki walikuwa wengi sana uwanjani, wamejichora, wamebeba mabango mbalimbali. Yes, ilikuwa ina mvuto wa aina yake. Lakini kubwa zaidi ni kwenye players ambao walikuwa uwanjani. Nimezungumza hapo, kulikuwa kuna ma MVP wengi sana. MVP pale ni Khalid Aucho 2022, mchezaji bora wa Uganda. Djigui Diarra, MVP wa Mali 2021 2020 21. Jean Charles Ahoua, MVP msimu uliopita ligi kuu ya Ivory Coast. Pacome Zouzoua, MVP misimu miwili nyuma Ivory Coast. Stephane Aziz Ki msimu miwili kwenye ligi mbili tofauti. Clatous Chota Chama msimu wa 2019-20 MVP. Mohamed Hussein Zimbwe Junior MVP 2016-17 na wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi fulani hivi au akina Max Nzengeli Quality ilikuwa ni quality, quality, quality. Yes, kwa hiyo mimi ilikuwa mechi yangu bora miongoni mwa bora ambazo nimezitangaza.
Anazungumzwa sana kwenye upande wa Simba, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri ni Debora Fernandes Mavambo. Unielezee walau kidogo quality yake leo umeionaje katikati ya kiwanja akiwakabili viungo wazuri kama Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas na wengine.
Of course alikuwa na siku nzuri Deborah. Miongoni mwa changamoto zake ilikuwa ni kutupatupa mipira. Angalia leo alivyokuwa na utulivu. Pasi nyingi zilikuwa zinafika. Muda mwingi alikuwa anapenda ile tabia ya kuthubutu. Kuna mpira kapasiwa lakini haachii. Anasema una drive. Yaani unajua kiungo sometimes you have to be a dictator uwanjani. Ndio yule pale. Kuna muda alikuwa kama dictator. Anachukua mpira, nafasi ya kupiga pasi ipo, lakini anaona hata nikikupigia pasi wewe, pasi hii haitakuwa na athari. Kwa hiyo mimi mwenyewe ni drive huu mpira ili timu ifunguke, itafute.
Natoka watu wawili na
Yeah, kwa hiyo akawa anapita kwenye hayo mazingira. So nadhani alikuwa na mchezo mzuri leo. Bad luck, matokeo mazuri hayakuwa upande wao. Lakini alikuwa amefanya vitu vingi positive katika mchezo na hakuhusika katika utengenezaji wa nafasi nyingi kwa sababu muda mwingi alikuwa anacheza deep. Lakini katika eneo ambalo alikuwa anacheza alikuwa amefanikiwa kuwazuia Young Africans kwa asilimia kubwa.
Sawa sawa. Swali gumu kuliko yote huenda ikawa ndo hili kwa sababu nina ushuhuda wa jibu hilo. Man of the match.
Man of the match katika hii mechi ya leo. Wachezaji tu wote man of the match.
Ndio maana nikarejea nikasema swali gumu huenda kuliko yote.
Wachezaji wengi wameperform. Wachezaji wengi wameperform. Maybe Dickson Job.
Umemchagua Dickson.
Yeah, Dickson Job.
Ibrahim Bacca.
Kacheza vizuri lakini Job zaidi. Job kuna mipira first half kaiblock kama minne hivi. Kenda kublock mpira ilikuwa inapitishwa kwenye half space. Kenda ka clear interception blocking. Kasema ehe.
Huyo ndo mwenyewe.
Yes, kacheza vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Dickson Job alikuwa na mechi nzuri sana na anastahili kuwa man of the match. Sasa sijui katangazwa nani na NBC. Wamemtangaza nani?
Max Nzengeli.
Max ndo katangazwa man of the match. Max
Umetangaza Max Nzengeli.
kwa sababu ya kuhusika kwenye ile goli eh.
Mimi na wewe tuulizane.
Anyways, kila mtu na jicho lake. Mimi nimeona Dickson Job, yes.
Dickson Job. Sawa. Tumalize na moment ya goli. Ni goli ambalo wakati linakwenda kufungwa lilikuwa na piga ni kupige nyingi. Imepigwa ya kwanza, imerudi, imekuwa mpaka ya mwisho na kuja kujifunga Kelvin Kijili. Nielezee moment wakati ukiwa unalitangaza lile goli ilikuwaje?
Ni kweli goli mpaka linafungwa linaingia, kuna sekunde kama moja hivi nilikaa kimya. Yaani nilikuwa najiuliza ni goli? Kwa sababu mpira unaona umegongana gongana tu pale ta, ta, ta. Kilichonifanya niamini kuwa ni goli kuona Yanga wanakimbia.
Alianza Mudathir huyu.
Tena wanakimbia ndio kushangilia, akasema goli.
Goli. Ukaruka naye.
Basi nikasema tu yes, nikasema wamejifunga wenyewe, wamejiweka wenyewe. Nilisema nini tena pale? Baada ya pale kaenda kushangilia huku Max Nzengeli. Nikasema wewe kukumbuka maneno niliyosema pale ni ngumu, ni ngumu.
Karibu. Nakuelewa.
Sijui nilisema nini sijui. Kuna kitu nilisifia sifia, sikusifia goli sababu goli alikuwa na build up ya kusema kwamba ulisifie. Nilisifia Yanga kama timu kwa sababu unajua goli lingefungwa na mtu wa Yanga unamsifia huyo. Lakini goli limefungwa kwenye mazingira fulani hivi, kwa hiyo unaisifia Yanga. Yes, kwa hiyo mimi nilichagua upande wa kuisifia Yanga kwa situation ile. Sikumbuki lakini nilisema nini, mpaka nipitie ndio nitajua nilisema nini.
Hamna shida, mimi nitapitia Azam TV nitaona.
Sawa, shukrani.
Instagram pale goli tayari lipo.
Yeah, na mimi nitaangalia.
Nitaona.
Sijabahatika kuangalia bado, nitaangalia.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Shukrani sana.
Huyo ni Kilwa Finest Ghalib Mzinga, tumezungumza naye kupata tathmini yake, maoni, kile ambacho anatueleza baada ya dabi ya Kariakoo kufikia tamati, Simba akiangusha alama 3 dhidi ya Young Africans. Kwaheri.